Kuwepo na mauaji mengi. Je, unadhani Wakenya watawahi kujua ukweli kuhusu mauaji ya kiholela yanayotekelezwa humu nchini? Naona jumbe zenu zinamiminika kwa wingi. Peter kutoka Gilgil anasema sidhani tutajua wauaji wa wakili ni nani, lakini tuachie Mungu, kwani wauaji wenyewe watakiri hata bila kushurutishwa. Mwingine anasema mimi ni Fred Anyika kutoka Nairobi. Naam, ukweli utawahi kujulikana siku moja na wahusika kutiwa mbaroni. Mwingine hapa anasema si rahisi kabisa kujua wahusika wa mauaji mengi. Hata hivyo Mungu atawajua wote na bila shaka watavuna mauti ya milele wakati wa hukumu. Mimi ni Abdi wa Loitoktok. Sisi kama Wakenya tumezoea kuuawa kama mbuzi na hiyo kesi haitaenda popote, itapotea tu. Huyo naye amekata tamaa, haoni kama haki itatendeka. Mwingine anasema hakuja kuwa na tofauti yoyote tangu mauaji ya Tom Mboya, tangu alipouawa. Je, Wakenya watajua lini haki? Ni lini ambapo Wakenya watanusuriwa? Huyu ni Mark Nyukuli akiwa Nakuru. Mimi ni Steven Bravo kutoka Samburu. Sioni kama tatizo hilo litatatuliwa kwa kuwa serikali huwa inaficha na kukaza macho kwa jambo lolote linalohusika na polisi ili lisijulikane. Huyu anaona kwamba polisi watakingwa, sijui kama ni itakuwa hivyo. Ni siku ya kuhuzunisha sana, lakini tusijidanganye. Acha nipite hiyo. Zubeida, kwa kweli nakemea vikali mauaji ya wakili Willy Kimani, mteja wake na dereva. Kumwaga damu ya mtu asiyekuwa na hatia ni dhambi hata mbele ya Mungu. Naam, hatua ya serikali kuamuru askari watatu wanaoshukiwa kuhusika na vifo hivyo wafunguliwa mashtaka ni hatua ya kuridhisha. Kwenye mtandao nisome kauli mbili kabla ya kuingia katika mahojiano. Wakanu Kalistas anasema ukweli utajulikana iwapo kutakuwepo viongozi wa kweli ambao hawatajishughulisha na ufisadi katika uchunguzi. Anadhani kwamba hilo litasaidia katika haki kupatikana. Bashir anasema kama maandamano hayatasaidia, wengi walikufa na bado ukweli haujajulikana kufikia sasa. Bernard Kibet anasema mnyonge hana haki, akipata itasemekana ameiba. Ikiwa ni polisi anayepaswa kumlinda raia wake anamgeukia na kuwa adui, hali itakuwaje? Mtazamaji, ni maoni yako ambayo nitazidi kuyasoma hapa studioni tunapoendelea na mahojiano haya. Duncan Okatch ni wakili na Danstan Omari pia ni wakili, wote wawili ni mawakili katika mahakama kuu nchini. Iwapo una swali lolote au maoni yoyote, wasiliana nasi pia kupitia nambari zetu za simu ambazo zimewekwa pale kwenye runinga yako. Karibuni sana na poleni kwa kumpoteza mwenzenu.
Asante Zubeida.
Tushapoa.
Na jukwaa la KTN pia linatoa pole kwa familia za wote waliofariki na Mungu awafariji wote waliofiwa. Leo mmeingia katika maandamano, kusudi lenu ni nini haswa kama mawakili, Duncan?
Kusudi letu kama mawakili Zubeida ni kuweza kuhamasisha umma na kuweza kueleza watu ya kwamba hatuchukulii kifo hichi kwa urahisi. Tuna ghadhabu nyingi mno, tuna hasira mwingi mno, na ni kuambia watu ya kwamba kazi tunayofanya sisi ni watu tunaowekwa pale na clients wetu. Haufai kama una shida na client wangu, hufai kuwa na shida na mimi kama wakili. Nilikula kiapo kuwakilisha na kuhakikisha ya kwamba mizani ya haki imezingatiwa. Hiyo tu ndio kazi ya wakili. Kwa hivyo ukiniua ama uwe wakili mwingine na uwe mwingine, inamaanisha ya kwamba unajaribu kupinga haki. Na wakati ambapo unapinga haki, hatutakuwa na nchi, tutaanza kupigana wote na hatutakuwa na sheria.
Naam, Danstan, unaona kwamba kwa nyinyi kuandamana, kuingia barabarani na kusitisha shughuli mahakamani, mnaona kwamba hilo litasaidia katika haki kupatikana kuhusiana na mauaji haya?
Kwanza kabisa ni napenda kutuma rambirambi zangu kwa wale watatu na wafamilia zao walioaga dunia. Ni jambo ambalo linashtusha sana katika ulimwengu wa sasa, karne hii, mwaka 2016, ambapo taifa la Kenya limesonga mbele kabisa, kisha tunazidi kuona hali ya kurudisha nyuma zile hatua ambazo tumepiga kuondoka kwenye majanga yaliyokuwa zamani, ambapo watu walikuwa wanauana kama fisi.
Wanyama.
Kila wakili anajua kwamba katika kutengeneza serikali kuna ile inaitwa social contract. Ile social contract ilitengenezwa miaka nenda miaka rudi. Kwa nini? Watu zamani walikuwa wanauana vile sasa tunayoyaona leo. Kutokana na kule kuuana kwa watu kwa miaka mingi, ile social contract ndio ikaletwa ya kwamba wacha tuachie kitu kinachoitwa serikali silaha zetu, Nguvu zetu, vitu zetu itulinde, na sisi kama binadamu na sisi kama wananchi tuwe tunalipa ushuru. Na kila miaka 5 sisi huenda kwa kura tukichagua serikali iweze kulinda maisha na mali ya kila Mkenya. Kwa hivyo serikali tuliyoichagua, jambo la kwanza ni kuchunga maisha ya wakili, ya mwanahabari, ya yule taxi driver na Mkenya yeyote na mtalii ama mzungu binadamu yeyote ambaye ako katika ardhi ya Kenya. Je, hilo limetendeka? Sioni kwamba hiyo social contract tuliyoweka mkataba na serikali imetimizwa. Kwa hivyo ndio tumeenda mgomo kuhamasisha taifa zima na ulimwengu mzima kwamba jambo ambalo limetendeka ni hatari sana, na likiwa likiendelea hivi, je, wakili ameuawa kufanya kazi? Je, ule ambaye hafanyi kazi pia naye lazima maisha yake yalindwe. Katika ile constitution tuliyoipitisha, umuhimu wa kuhifadhi uhai wa binadamu ni kitu muhimu zaidi, na ni mahakama peke yake iliyo na uhuru baada ya kufanya kesi na kupata kwamba ule ambaye ameshtakiwa amefanya kosa ambalo Mkenya amesema kwamba kosa lile adhabu yake ni kifo, basi mahakama peke yake ndiyo ina uwezo wa kumhukumu yule aende kunyongwa ama aende kuuawa. Sasa tunaloliona linaloitwa extrajudicial killings ni jambo hatari sana. Je, kwangu mimi maswali mawili nauliza Subeda. Je, wale walioshtakiwa wanaotuhumiwa watatu walitenda kile kitendo wanachoshtakiwa ama hawakutenda? Pili, wanatuhumiwa walishiriki katika yale mauaji, walikuwa wakishiriki kama wao watatu ama kulikuwa mkono wa wenye nguvu zaidi wanaojaribu, waliopeana ile oda ya yale mauaji? Hilo ndio jambo muhimu. Je, ni watatu wale ama kuna njama zaidi ambapo tunaiona ikijaribu kufunikwa? Wakili wetu na wale wawili walipotea siku ya Alhamisi wiki jana. Imechukua wale ambao ni viongozi wetu wa Law Society of Kenya kwenda kotini kwa shtaka ambalo linaitwa habeas corpus, ambalo linasema kwamba ikiwa mtu alikuwa mikononi mwa serikali asipoletwa kotini baada ya kupita masaa 24, basi mtu yeyote anaweza kwenda kotini na kulazimisha serikali ilete aidha ule mtu kotini akiwa hai, ama kama hayuko hai ilete report ya kusema ako wapi. Kwa hivyo ile kesi ilipowekwa kotini siku ya Alhamisi, siku ya Ijumaa ni sadfa kubwa sana. Siku ya Ijumaa baada ya ile kesi kusikizwa saa 9 na wale mawakili wanaowakilisha sisi kuambiwa nenda peaneni haya makaratasi kwa ofisi ya Attorney General na Inspector General Police, siku ya Ijumaa saa 3 asubuhi wale walipatikana. Je, serikali ama kitengo cha polisi kilikuwa kinajua wapi walikuwa? Ndio maana baada ya kesi kufikishwa kotini dakika 3 wamepatikana. Kwa hii wiki mzima nini kilikuwa kinafanyika? Kwa hivyo sisi kama mawakili, hayo ndio maswali. Kesi hiyo inakuja kotini kesho, na mawakili wote tutakuwa pale kotini tukijaribu kuuliza hayo maswali tunayoyauliza hapa. Je, kwa nini ilichukua siku 7 kusema kwamba wale watatu wameaga dunia? Ikabidi kesi iende kotini ndio ukweli unafichuka. Pili, yale mauaji uliyoyaona yalitekelezwa na polisi. Polisi hatujawapatia mapanga, polisi hatujawapatia marungu, polisi tumewapatia bunduki. Kwa nini ile tocha, yale mauaji ya kikatili ya kukatwakatwa, kung'olewa sehemu fulani za mwili ukafanyika? Lile ni jambo lililofanywa na polisi ama ni jambo lililofanywa na makatili wale ambao walitekeleza ule unyama? Kwa hivyo hayo maswali ndio Wakenya wanatakikana kujadili. Mwisho, wewe Mkenya unayoangalia pale, wewe sio wakili, wewe sio Dereva wa taxi, wewe sio ambaye ulipiwa risasi ukakuwa umeshtakiwa. Usalama wako utalindwa na nani? Ndilo swali muhimu. Tumeenda mgomo tukisema kwa siku 7 hatuendi kotini, sababu hili ni jambo linalotisha zaidi. Kumbuka kwamba kwa mara ya kwanza mawakili wa makabila 42 wote wameungana pamoja kusema kwamba hili jambo lazima lisimamishwe.
Wanalaani mauaji haya.
Kwa hivyo kama viongozi wetu wa LSK, sisi kama mawakili tunawaunga mkono na tunasema kwamba lazima ukweli upatikane.
Naam. Naam.
Mahakimu, magistrates na judges, kumbuka kwamba wao ni mawakili. Watu waona kwamba wale ni majaji, wao ni mawakili. Wote wamesema kwamba wanaungana pamoja na ndugu zao na dada zao katika harakati ya kuhamasisha dunia nzima na Kenya mzima kwamba extrajudicial killings ni jambo ambalo tuliliondoa katika katiba na hatukutarajia kwamba mambo kama haya yatarudia.
Duncan ameuliza mambo ambayo ni nyeti sana katika yale ambayo ameyasema, hasa kuhusiana na taratibu za uchunguzi. Tunatarajia kwamba mkurugenzi mkuu wa kitengo cha jinai ameagizwa kuwasilisha ripoti mahakamani hapo kesho kuhusiana na uchunguzi wao. Je, kuna lolote ambalo mmefahamishwa kwamba litajumuishwa katika hiyo ripoti ambayo itawasilishwa mahakamani kesho, au kuna uwezekano pia hiyo ripoti itawasilishwa mahakamani?
Zubeida, ni kweli unaposema ya kwamba mahakama ilipatiana amri ya kwamba mkurugenzi mkuu wa shirika ya uchunguzi Ndegwa Muhoro anafaa kuwakilisha ripoti kesho. Lakini vile ndugu yangu anasema, kuna yale mambo ambayo yanatupa wasiwasi na dukuduku, ambapo hatuoni ya kwamba ripoti hiyo itaweza kutusaidia. Na vile amesema vizuri sana ni ya kwamba kuna ule muda waliokuwa nao. Mkurugenzi mkuu wa kitengo cha jinai hafai kungoja amri ya koti ili aweze kuweka ripoti kama hiyo. Umeelezwa ya kwamba kifo hiki na vifo hivi vimeweza kuangaziwa na umati mkubwa na Kenya nzima, na watu wengi wamegutushwa sana na vifo hivi. Kwa hivyo kile tulichotarajia ni ya kwamba mkurugenzi mkuu huyu angekuwa anatupatia hata kila jioni. Si lazima ukuje kotini upatiane pale, ni kitu ambacho Wakenya wote wanataka kujua, waweze kuelewa ya kwamba ukweli kitengo hichi kinafanya kazi yake. Lakini ukiangalia kwa kina utakuja kupata ya kwamba wote wako chini ya ule tunaita umbrella ya National Police Service. Kwa hivyo wanachunguza wenzao. Utapata ya kwamba kesi ambazo tumekuwa tunafanya sisi wote ni mawakili, unapata ya kwamba pahali ambapo kuna afisa anayeshukiwa kuwa amefanya jambo fulani kinyume cha sheria, unapata ya kwamba wale maofisa ambao ndio wana kipawa cha kuchunguza wanaweza kukoroga kesi ile ili mwenzao asiweze kujipata korokoroni. Kwa hivyo hata saa hii hatujapata kusikia taarifa kuu kutoka hata kwa waziri wa usalama, na jambo hili kwa vile twaiona na vile nimekueleza ni jambo ambalo ni hatari mno tukiacha iendelee vile inavyoendelea. Na wakati ambapo hata waziri hajaona umuhimu wa kuweza kuambia taifa hii, hata kwa serikali, kwa macho ya serikali watakuwa nasema ya kwamba hata hao wanaona hatari ambayo wanasheria wanaona, hatari ambayo wanahabari wameiona, na hatari ambayo hata wale viongozi wa nchi za ng'ambo wameiona. Lakini unapata serikali yetu imenyamaza, hawasemi kitu. Kwa hivyo sisi tumesema ya kwamba hatutangoja, hatuwezi tukangoja mwingine tena auliwe. Hatutasema ya kwamba hatutafanya kazi yetu kesho. Sisi tuna kazi moja tu, na hiyo ndio tumefundishwa, na hiyo ndio inaweka unga kwa nyumba zetu.
Naam. Na mwelekeo kuhusu swala hili utakuwa ni upi? Maandamano yamefanyika leo, mawakili wamefanya maandamano na kusema kwamba hawataingia mahakamani kusikiza kesi yoyote ama kutetea kesi yoyote hadi juma likamilike. Kwa takriban wiki moja hawataingia mahakamani kutetea kesi yoyote. Je, hali itakuwaje kwa wale ambao wana kesi mahakamani? Shughuli zao za mahakama zitafanyika vipi? Mtazamaji, kwa hayo na mengine mengi usiende mbali, tutarejea baada ya muda usiokuwa mrefu.
This is KTN News.